Biwi la simanzi linaendelea kugubika familia zilizowapoteza wapendwa wao, huku baadhi ya jamaa wakisafiri kuelekea Ethiopia kufuatilia maiti za wapendwa wao kwa maandalizi ya mazishi. Haya yanajiri huku baadhi ya familia za Wakenya 32 walioangamia kwenye ajali hiyo ya Jumapili zikisubiri mwelekeo kuelekea nchini Ethiopia. Mwanahabari wetu Elphas Lagat anatupasha kwa kina.
Nyumbani kwa marehemu Juliet Otieno, mmoja wa Wakenya 32 walioaga dunia kwenye ajali ya ndege ya shirika la Ethiopian Airlines iliyotokea Jumapili. Familia bado zikikabiliwa na simanzi kuu zinapoomboleza.
Mwalimu Meshack Ingaba akaniambia, mama, unajuako ndege ingine imeanguka Ethiopian Airline. Alipotusema hivyo damu yangu ikaruka na nifanya, I just exclaimed, "Oh, my Julie is dead."
Juliet aliyekuwa meneja wa masuala ya wafanyikazi katika halmashauri ya viwanja vya ndege KAA alikuwa anarejea nyumbani kutoka safari ya kikazi nchini Misri, kifo chake cha ghafla kikiwa pigo kuu kwa wengi. Na hapa wimbo huu ukiwa ndio unawaliwaza waombolezaji nyumbani Joska, kaunti ya Machakos, ambapo Stella Mbicha Konarska, kitinda mimba wa watoto watano, aliolewa na kuhamia Saudi Arabia pamoja na mumewe.
She had talked to the mama and said, this time I'm coming round with surprising gifts. But when at one time he said, I'm going to give my dad a phone that nobody has in Kenya and other gifts. So little do we know that the gift will be death.
I asked my son, you know, you are a man, tell me the truth. Then he told me it has happened. And that's where I started to know something wrong has happened to my life. Stella is my last born. I loved her. She was one.
Mwenda zake Stella pamoja na mtoto wake Adam wa miaka 3 walisafiri kutoka Saudia Jumamosi usiku akitarajia kukutana na mama pamoja na ndugu zake ambao hajaonana kwa kipindi cha mwaka mmoja, ila saa 8 baadaye hatma ya mauti ilikatiza maisha yake na mwanawe.
I broke down. I had to tell also my wife, my kids, and now we had to rush to the airport to save the situation because we didn't want the mother to get the report there.
Na huku mipango ikiendelea kusafirisha jamaa za walioaga dunia hadi Ethiopia iking'oa nanga, ndugu wa Stella wawili walijiandaa wenyewe na kusafiri jana kuelekea Ethiopia kupata habari zaidi, na pia wakiwa na matumaini ya kupata maiti ya Stella kwa maandalizi ya mazishi. Familia ya Stella Mbicha Konarski inaomboleza kuangamia kwa Stella pamoja na mwanawe Adam kwenye ajali mbaya ya ndege iliyotokea Ethiopia. Wametajwa kuwa na uraibu wa ukarimu na kuwa marafiki kwa wengi, kumbukumbu zao zikisalia. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, eneo la Joska, kaunti ya Machakos.